Welcome to the Music Surgery.
Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe, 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 niokoe. Mungu wangu niokoe, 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 niokoe. Mungu wangu niokoe. Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee. Ni mnyonge, ni mnyonge, uniponye, mnyonge, Mungu wangu nisaidie. Ni mnyonge, ni mnyonge, ni mnyonge, Mungu wangu nisaidie. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha. Mungu wangu niokoe, niokoe, Yesu niokoe, niokoe. Mungu wangu niokoe, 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 niokoe. Mungu wangu niokoe.
Nimeshajaribu kupapasa, kutafuta faraja kwingine, ila kote huko nimeshindwa. Faraja yangu ni wewe pekee. Nimeshazunguka kwa waganga na matabibu, kote nimefika, ila kote huko nimeshindwa. Faraja yangu ni wewe pekee. Uwe tiba,
Uwe tiba, uwe tiba, Mungu wangu niokoe.
Uwe tiba,
uwe tiba, uwe tiba,
uwe tiba,
Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia
Before the musical number, we're going to have Furahisha. Elle va partager. Elle va partager. Je dois pas parler français. Furahisha is going to share a few words.
Okay. Mbele ya kuimba tutaweza kumkaribisha Furahisha ya kuweza kutoa neno.
Kuhusu baba yangu Mtafuni Msafiri
About my father, Mtafuni.
Mathieu. Baba yangu wakati wa uhai wake alitupenda sisi watoto wake pamoja na mke wake ambaye ni mama yetu kipenzi, na alikuwa anamuita mara nyingi kwamba ni mwanamke exceptionnel, maana mama yangu alikuwa ni wa kitofauti sana kwake.
My father, in his life, he loves us children. With my mother, who's his wife, he would call her an excellent woman, because my mother was really important to him.
Alipenda pia wajukuu zake, ndugu jamaa pia,
He loved his grandchildren and his whole family.
na alikuwa akimsifu Mungu kwa ajili ya hapa tulipofikia sisi kama familia yake.
And he loved God and praised him until the time we are right now.
Kwa gisi baba yetu alikuwa akituhadisia
And the things that my father would tell me
maisha yake toka alivyokuwa mdogo,
in his life when he was young,
kusomeshwa na wajomba zake, kwa kuwa wazazi wake walikuwa wameisha kutangulia.
he was being taught by his uncles and his parents, because his parents was already passed.
Hakika ilikuwa ni miujiza, na aliishi miujiza, na aliamini katika Mungu, na bila Mungu angefariki mapema sana, wala hangetuzaa.
It was a blessing. He lived with a blessing and miracle. He had faith in God, and without God, he would have died a long time ago without giving us birth.
Tulivyokuwa watu wazima, tumeshuhudia mkono wa Mungu kwa baba yetu.
As we grow, we saw the hand of God, and
Haikuwa kuhadisiwa, bali tuliona kwa macho yetu.
it wasn't a story that he would tell us, but we witnessed with our hand, our eyes, and he will testify unto us that God is everything.
Na alikuwa akituhakikishia kwamba Mungu ni muweza na ni wa ajabu na miujiza.
He's a miracle. He's powerful.
Watoto wangu, alituhimiza kumpenda Mungu na kufanya mapenzi yake.
He testified to us to follow God and to also
Alipenda sana kutusomea Methali ya 29:14 ambayo nasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo lake, akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
learn to study Matthew.
Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu
Sorry, I don't know the scripture.
watawalapo watu huugua. Na la maisha alitusii na kutuomba tuepuke sana jambo hili.
And in our life, he told us to
Si la jeunesse savait, la vieillesse pouvait. Autrement dit, la jeunesse prépare la vieillesse. Na tulipokuwa na mikwaruzano, alikuwa akituambia neno mbili kwa Kibembe.
and as we were here, he will tell us two words in Kibembe.
Yalikuwa ni maneno mengi, lakini ni baadhi tu ambayo mimi nakwenda kuyagusia.
And there is a lot of words, but these words touch me.
Moja, wala mbobenga tobengwe.
One, Walambo venga tovengwe, it's you rather win instead of losing.
Naamini Wabembe watakuwa wamelielewa vizuri.
Now, and I know that Congolese people understand that word.
Naweza nikajaribu kutafsiri kama ni heri kushinda kuliko kushindwa.
To translate in Swahili, it's to
Na pia alikuwa akisema kwa Kibembe, bondoko boko lwala lakini tabokyo owa, kwamba undugu unaweza ukazofika ukaumwa lakini haufi.
like and it's like the family can die, but the living cannot
Lingine alitusisitiza tusisahau nyumbani tulikotokea. Hii ilikuwa ni wimbo wake kwetu.
leave each other. And other things he was able to teach us, where it was into our family, to lose my father.
Ina maana nyumbani. Kweli kumpoteza baba yangu ni pengo kuu maishani.
It's really hard in my life.
Na ambayo hakuna mtu au chochote kinaweza kuiziba pengo aliloliacha baba yangu.
And there is no one that will ever or can ever can break down the love that my dad gave with me.
Nilikuwa sihitaji Google Translate kwa misemo ya Kifaransa.
I didn't want to Google Translate with a French.
Yeye alikuwa ananisaidia.
He was there to help me translate in French instead of using Google Translate.
Tulipokuwa tumefikia mahali ambapo alikuwa kwetu baba na babu,
There were a time where until they become father and until they become
maana tulikuwa tumeanza sasa kutaniana.
grandfather, because we joke.
Tutakumbuka sana hekima yako, busara,
We will remember the wisdom.
na ili neno ambalo linasemekana kwa Kifaransa ni baba yangu.
And this word in French, my father was able to be spoke here.
Ni baba yangu ndilo ambaye ni baba yangu aliyeongelewa hapa. La mort d'un vieux africain, c'est toute une bibliothèque qui brûle. Baba yetu alikuwa akimsifu Mungu kwa ajili yetu watoto wake na wajukuu na mke wake, na
My father will praise God. It's because of us, children, his grandchildren, and his wife.
alikuwa akitutakia mema na kutuombea.
And he wanted us to have a happy life and pray for us, even if we did something wrong.
Hata tulipomkosea baba yetu, hakusubiri sisi tuanze kwenda kumwomba msamaha.
He didn't wait for us to go say sorry.
Baba yetu alikuwa akituambia ninawasamehe kabla hata ya kwenda kumwomba msamaha.
He would forgive us right away, even if we haven't asked for forgiveness.
Hatuna budi kukubaliana na mapenzi ya Mungu.
We can't compare anything that our Father in heaven has wanted us to have.
Ayubu 14:1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
Humans are born to live with a woman, and their lives are not long.
naye hujaa taabu. Maombolezo 3:37. Ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza?
And in scripture, it talks, who said it, and who
Kwa hiyo binafsi ninamshukuru Mungu, kama mamangu alivyotangulia kusema, ana magari maelfu na ni ile ambalo alikuwa amemwandalia baba yetu.
can bring it if it wasn't God that wanted it to happen. And I know that this is what God wanted it to happen to my family or to my father.
Asante.
Hamjambo tena.
Hello.
Kwa niaba ya familia nimesimama hapa kama kijana ambaye nimebaki mkubwa hapa Marekani.
And as oldest son that has been left, I would like to share something.
Najua ni wakati mgumu, lakini
It's a hard time, but
tujikaze kwa sababu kila mtu atapitia hii njia, ni njia yetu sote.
let's be strong, because we all will go through this. It's our life that we're going to go through it, all of us.
Ya siku ilipotokea kifo cha mzee,
The time that this death came to my father, I was sleeping.
nilikuwa nimelala na kijana wangu. Nilipata simu kutoka kwa dadangu Furahisha.
I got a call from my sister, Furahisha,
Maana katika maisha yetu ambayo tumeishi na mzee,
because in our life that we have lived with my father,
aliniambia kwamba hajawahi kulazwa.
he has never been hospitalized.
So akaniambia kwamba siku ambayo ataumwa au kulazwa hajui kama itatokea kitu gani. So
He never told me if when he gets sick or anything will happen.
nilipata picha moja kwa moja kwamba mzee ameenda kufariki
But I received a photo that my father has passed away.
papo hapo. Nilifika hospitali,
I got to the hospital.
kabla hata mganga hajaniambia, nilijua kwamba mzee ametoweka tayari.
Like it hasn't been a second, I was able to receive news that my father has passed.
Nilijipa moyo kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Nikawa nimemuita rafiki yake, nikaita shemeji yangu pia.
I stayed strong because I'm a man.
Walijitokeza wanamemba wa kanisa.
I called friends and a member of the church, and thank you.
Nimeshukuru sana kwa ujio wenu. Na niende kushukuru tu uwepo wenu hapa na tuungane mkono
I want to thank you, all of you, for coming, and let's us
kama gisi mlivyotuunga mkono kwa kuanzia mwanzo wa msiba hadi tunapoenda kuumaliza.
share hands. Just from the beginning, how you reach your hands and help until this time.
Maana huyu ni mzee wetu na pia ni ndugu, baba au babu, rafiki na mwanajamii.
He's our father, all of us. He's also a brother, grandpa, friend, and family.
Hivyo basi
So
niende kutoa shukrani
I want to thank you, all of you,
na Mungu awabariki sana.
and God bless you all.
Asanteni.
Thank you.
Oh, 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 oh.
Kuomba Elohim wezipokee ulikonitoa Bwana wangu ni mbali sana, ni mbali sana, sikudhaniwa na ulinichagua